Kwa Mao pale na jamii yetu yote ya Wenkidego pamoja na shangazi zangu na anti zangu na wajomba zangu wote, nasema poleni sana. Ya pili, napenda kutoa rambirambi za Kaloleni 1 Mheshimiwa Honorable Lazar Dean ambaye hatujaweza kuwa pamoja naye siku ya leo na ako na uchungu sana kwa sababu ya hata yule wa Marivenyi alikuwa ni ukoo wako, na hii imekuwa pigo kubwa sana kwa subchifu wetu, na tumeamua tumekuja Wakaloleni wengi kuomboleza pamoja na mheshimiwa, tumekuja pamoja na wanakaloleni kuomboleza kwa ajili ya ndugu yetu subchifu, tukimwambia vizuri tutaandamana hapa pamoja na Chege. Haya, nimewasikia wana Lazar. Mimi binafsi nitatoa 2,000 sasa hivi nitampatia mama, lakini mheshimiwa akisikia vizuri tutakanyaga mahali hapa pamoja na subchifu na pamoja na Chege aweze kuleta mchango wake. Poleni sana.
Haya, haya, haya. Asante sana, asante sana.
Wanabodaboda oye! Wanabodaboda oye! Tunawatambua sana. Kwa hivyo ninge ya majonzi sana, na wacha nianze na kusema ya kwamba ninalaani kitendo hiki, ninalaani tena kitendo hiki, ya kwamba atakuja baadaye aketi chini na kamati ya bodaboda. Mimi tutakuwa pamoja hapo na Azar na hata na wale waheshimiwa wengine nitamobilize, tuwe pamoja, tupange mikakati ya kuweka usalama katika wanabodaboda wetu. Tangu kwamba atakuja baadaye aketi chini na kamati ya bodaboda, mimi tutakuwa pamoja hapo na Azar na hata na wale waheshimiwa wengine nitamobilize, tuwe pamoja, tupange mikakati ya kuweka usalama katika wanabodaboda wetu. Tangu waizi, mimi nasema ya kwamba na laani kitendo hiki tena zaidi na zaidi. Kwa hivyo ningependa kusema hivi ya kwamba natambua uwepo wa mstahiki governor wetu, not governor, deputy governor wetu Mama Kilalo na waziri wetu kwa watumishi wa Mungu na wananchi wote, waombolezaji wote ambao wamekuja katika kuwa pamoja kumsindikiza dada yetu Mwanjala. Kwa hivyo kitu ningependa kusema ni hiki. Ndio Kilele yuko kwa niaba ya wale wote ambao ni viongozi wa kitambo, regime ile ya kitambo.
Kitu mambo mawili tu. Mwanzo, pole yangu nawapatia kwa boda boda. Kuna kitu nataka kusema leo. Mwanzo nataka kuambia security ya Taita.
Sikitika sana wana bodaboda tuendelee kuuliwa wakati polisi imekaa ram starehe pale, hawajui nini wanatakana wafanye. Si namna hiyo? Mheshimiwa mbunge, mama ambaye uko hapa na seneta, mimi ninasema hivi, wakati tunaenda kuomba haki zetu pale polisi, tunakuwa intimidated, kushikwa na kufanyiwa mambo mengine ili tusifate haki zetu. Mapolisi wale tuliwapatia waizi wawili ambao waliibia mwanabodaboda lakini wakashindwa kumuua, tukawapatia pale, wakaomba siku 10 za uchunguzi. Kumbe uchunguzi ni kuja kuondoa roho ya mtu ya Mtaita mwingine hapa. Siku 10 walizoziomba mapolisi, kumbe za kutufanya sisi tuendelee kuuliwa. Si namna hiyo? Sasa nimeomba mbunge uko hapa, Jumatatu tunataka tuandamane na wewe mpaka hiyo polisi tujue ni nani anatuua pale. Tumeelewana? Tumeelewana? Tunataka mheshimiwa mbunge, sababu wewe ndio unashikilia eneo bunge la Voi. Watu wa Voi tumeuliwa sasa ni vijana 5. Lakini kuna polisi pale bado. Halo? Sita wa sita ni wa Mwatate. Lakini Voi tumeuliwa watu wangapi? Mheshimiwa mbunge na mama kaunti uko hapa, kuna polisi tunaona wamependa sana kazi ya bodaboda kuliko kazi ya Tunawaomba hiyo Jumatatu warudi wawe bodaboda, tuchukue wasomi wa bodaboda wafanye kazi ya polisi. Mheshimiwa, waheshimiwa mko hapa, kuna mapolisi watano wanaendesha pikipiki wakitusumbua usiku na mchana. Wakati tumepiga kelele, kile kitu wamefanyiwa, wametolewa Voi wakapelekwa Mbololo, lakini bado wako wapi? Wako Voi. Halo, tumeelewana hapo? Na ninaomba mheshimiwa mbunge wa Voi na mama kaunti uko hapa, na deputy governor na senator mko hapa, wacha haya hiki kifo cha Mwanjala kiwe ni kifo cha mwisho cha wanabodaboda. Deputy governor na mheshimiwa senator, hata nyinyi siku hiyo mtapanda bodaboda twende na nyinyi polisi. Sababu mimi ili wajue ule uchungu tuko nao, lakini kwa heshima ya wazazi tumemleta hapa. Mimi nataka kuambia polisi kitu kimoja. Tumeelewa? Wacha Mwanjala iwe ndio kifo cha mwisho cha wanabodaboda. Tumeelewana hivyo? Saa 3 saa 2 tuko police station. Halo? Mheshimiwa mbunge wa Voi anasema wakati akiongea atatupatia time ya kuandamana naye polisi. Tunawaambia polisi, raundi hii hawatamuona Dudu, hawatamuona Chege, wataona Chome.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele milele amina. Assalamu alaikum. Kwa mama Karibisha. Tukutane saa 1:30 stage, saa 2 twende polisi. Hiyo tumemaliza. Si nimwambia nitaanza nyuma. Tuko sawa sio? Ya pili, nimeona kila mtu akija anatoa pole ya mama, na mimi wakati nilipata msiba huu nilituma 10,000, na sasa hii I hope itafika 10 nyingine nitoe kwa mama kwa kuondokewa na kwa jamii yote, na pia nahusisha jamii ya bodaboda. Poleni sana kwa kuondokewa. Yameulizwa mambo mengi na yakatajwa viongozi. Kama kiongozi kisha kuwa mtakuweko, mnahakikisha tena kuwa mtakuweko. Mimi naangalia mbele.
Very, very sad leader. Nasimama mbele yenu kama kiongozi ambaye amejeruhika sana. Nasimama mbele yenu kama mama. Mimi ni mama, niko na watoto. Wakati tulikuwa tunamleta huyu bwana, wakati niliona wana bodaboda vile mlikuwa mnasindikiza huu msafara, I was right behind. Nikiona vile mnasimama kule njiani na kusonga, I cried. I cried because nyinyi ni kama ndugu zangu wadogo, nyinyi ni watoto wangu. Nasema pole. Wakati alipatikana nilipigiwa simu, wakati alikuwa anasafirishwa kwenda Tanzania nikatuma mchango. Wakati alifariki nilisikia uchungu sana. I have supported you guys, but I have come here today because I want to make some declaration. Tunaelewana? Huyu kijana ni kijana mdogo na ni kijana ambaye alikuwa na very bright future. Where are the cameras? Nataka dunia yote mzima na Kenya isikie yale mambo tunazungumza hapa leo, because we want this one to be the last one. Tumeona huyu kijana vile alikuwa anajijenga, anafanya kazi ya bodaboda, anajituma kwa sanaa, anajituma kwa mambo ya taekwondo. He had a bright future. Kanisani naambiwa alikuwa anapiga keyboard.
Mimi kwanza mama, niko na mchango yangu hapa, I'll give you after this speech, lakini nataka kusema hivi. Huyu si mwizi na hawa wana bodaboda si waizi, ni watoto ambao wanajitafutia haki yao. Kwa nini wauliwe wakiwa katika kazi? Hizi pikipiki, common denominator, common factor ni kwamba zimechukuliwa kwa mkopo, wakati zinaenda kumaliza kulipwa zinaibiwa. Hawa vijana wanashikwa ovyo ovyo, eti hawana helmet, eti hawana reflectors, wanatiwa ndani. Kwa nini hawa wezi hawashikwi? Taita Taveta is surrounded by park, iko surrounded by KWS. I want you to listen to me carefully. Kabla ufike kule mwa Taveta, iko park pale. Hizi pikipiki zinapitaje kwa ile park na ziende Tanzania? Pale Mwakitau iko roadblock. Mwanzo hiyo roadblock tunataka wale askari wako pale waondolewe. Hawa askari wako, nataka kurudia tena. Nataka wale askari wako pale kwa zile roadblock waondolewe, wawekwe wengine, manake they could be the cartel. Pikipiki zinapitia wapi? If you are not arresting these people, you could be part of this cartel. Na siogopi nikiwaeleza, we are hurting as Taita Taveta, we are hurting. Tunasikia uchungu. We have lost our people. DCI wako hapa. What are you doing? Hata wale DCI wako katika hii kaunti ya Taita Taveta hawawezi hawajatusaidia. Where are the cameras? I want to speak. Nataka kuongea na director. Government down. You should resign, Bwana Amin. I don't know whether you know what is happening in Taita Taveta. We have lost 6 of our young boda boda riders. They are being slaughtered and being killed mysteriously. And you are sitting in your office in Nairobi knowing that you are the director of a criminal investigation. Resign, Bwana Amin. Mimi kama mama kaunti wa Taita Taveta nasema DCI wa Kenya mzima aresign kwa sababu ameshindwa na kazi yake. You are letting the government down, you are letting the president down. Toka kwa hiyo kiti bwana. Tuwezi kuwa tunapoteza watoto wetu namna hiyo. Mimi nasema hivi, niko na nyinyi. On Monday I shall be there. Maji yote yale tutakunywa, maji yote ile tutakunywa mimi nitatoa. Tunaelewana? I will stand with you mpaka haki ipatikane ya huyu kijana. I am very sad today. Nimekasirika sana. Mama, somo wangu Lydia, mimi nakueleza kama viongozi, mimi kama Haika, ili jambo nimelivalia njuga. It has to end. It has to end. Serikali ambayo iko Taita Taveta, you have let us down. You have let us down. Na mimi ninasema hapa leo, and I will come to your offices. You cannot be here na watu wetu wanakufa ovyo ovyo. We don't want that. Nikimalizia nataka kusema hivi again. One more thing I want to speak. Naomba munisikize. I respect my governor Taita Taveta Andrew Mwadime wa Kuja. Thank you, Deputy Governor, you are here mama. Huyu kijana amekufia Tanzania. He is not the only one. Watu wetu wanakufia Tanzania wengi. Please, please. Hili swala la madaktari na madawa kwa hospitali, sort it out. Sort it out. Hili dawa na madawa hospitalini, sort it out. Watu wetu wanateseka. Where are your priorities? What is your priority? Kwa sababu tukiangalia pending bills ni kubwa, Pesa zinaenda wapi? Pesa za county zinaenda wapi? Pesa zinaenda wapi? So you people, you have to up your game. Bwana Governor Andrew Mwadime wa Kuja, the buck stops at you. Tunajua uko na ma CECs umepatia kazi, lakini you need to take charge of this county. Watu wanapata shida. Asante.
Na familia pana ya area hii ya Sagala kwa kumpoteza ndugu yetu. Mimi nilimjua huyu kijana kwa sababu nimetoka kule Mwatate sehemu ya Landi, na wakati akisoma pale tulikuwa tunaishi naye vizuri hadi wakati alikamilisha masomo yake. Nilifanya kushtuka nilivyosikia kwamba mambo mabaya yaliweza kumpata.
Wetu hatu let down. So Mungu najua atatulipia kisasi, lakini tuseme tu mambo mawili kwa asasi zetu za usalama. Haya yalipotokea yale ya mbele, mtu wa kwanza alianza kuuliwa alikuwa ni kijana, ni kazini yangu wa nyumbani, anaitwa Mwakio, na najua bodaboda mlikuja kwa wingi pale. Ikawa tukifikiria ni ya mwisho, sasa tumeenda we county, tumefika watu 6 na pikipiki nyingi zimeibiwa. Alafu bado polisi wanasumbua vijana kwa masuala ambayo hayana faida, madogo madogo. Badala washike wahalifu, wanasumbua vijana kwa mambo ya reflectors na mambo kama haya. Lakini yale ambayo iniudhi zaidi, kuna siku vijana walishikiwa pikipiki zao zikakaa polisi hapa karibu mwezi, na wengine wakakaa ndani karibu wiki kadhaa, kina Chege na watu wake. Alafu yule aliyekuwa county commander wakati huo, mimi namzungumzia aachilia wa vijana, akanifanyia kejeli, akaniambia wewe fanya siasa, mambo ya usalama mtuachie, na aliwashinda. Lakini shukuru pia Raymond Omolo, tulipomjulisha mambo hayo, county commander alitolewa Voi. Sasa tuko na new county commander Voi. OCS ambaye alikuwa anasumbua vijana pia alitolewa. Sasa wale waliokuja, nataka tuwapatie tu notice fupi tu. Hii imetendeka wakiwa ni wageni. Tunataka kuambia wakishindwa na hii kazi waanze kufunga virago mapema, manake hapa Voi hakutakalika kama mambo ni haya. Tulipoenda bungeni na Mheshimiwa Chome, tukaenda bungeni tukaunganisha spika. Ilikuwa ni wakati wa tunaenda kufunga, tulikuwa tunaenda recess. Spika akatukubalia tupeleke mswada bungeni wa masuala haya. Tulipoongea bungeni na Mheshimiwa Chome, tuliona tayari jana operators za usalama zimeshindwa. We will not allow watu wetu waendelee kufa hivi. We want to ask the president aingilie mambo haya. Kama watu wameshindwa na kazi kutoka coordinator wa usalama kutoka Mombasa kwa regional coordinator, wajua sema wameshindwa, tulete watu ambao watafanya uchunguzi hapa. Tuko na watu wa NIS, kazi yao ni nini? Kama hawezi jua watu wanauliwa na nani. So Monday morning we have a date, tukutane Voi, tuseme kwa sauti moja, this must stop. Asanteni, Mungu awabariki.
Na kazi. Sitaki kusema kama Mwashagu amesema kama wameshindwa. Wameshindwa na kazi. Na Monday tutakuwa huko na waheshimiwa wote ili tuangalie shida iko wapi. Kwa sababu huwezi kuniambia mtu ameuawa Voi, boda boda imechukuliwa, ile tracking imetolewa, inatolewa na nani? Tracking huwa inafichwa sana. Nani anatoa? Wanashindwa na investigation kidogo kama hiyo. Kwa hivyo hao watu wa pikipiki ndio washukiwa wa kwanza. Hao wanaouza pikipiki ndio washukiwa wa kwanza. Ya pili, lazima kuwe na mkakati. Lazima kuwe na mkakati ya kuweka tracking mbili. Iwe tracking ya mtu wa kuuza pikipiki na tracking ya polisi wenyewe. Na ile tracking ya polisi, kama ni bodaboda wa Voi, wakivuka Mwatate inakata. Ikienda Mtao inakata. Kwa sababu gani? Lazima tumalize haya mambo once and for all. La mwisho ni kwa county government yangu. Mheshimiwa Kidali amesema huyu kijana Mwanjala alihitaji ICU. ICU alienda kuipata Moshi.
Jameni, ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni wakati wa ugatuzi jameni. Tuwekeni ICU Moi. Serikali ya kaunti tuwekeeni ICU Moi Hospital. Juzi kuna kijana amekuwa mgonjwa, ameenda nani Makadara Mombasa, amekosa ICU, akapelekwa mpaka Msambweni Kwale, ndo anapelekwa Moshi. Juzi bajeti ambayo imepita ilikuwa na 74 million ya Moi Hospital, ikatolewa kwa bajeti ile 74 million haikutosha kuweka ICU pale.
Waombolezaji wote, mama pole sana. Kwa uongozi wote wa kanisa ulioko hapa pamoja na viongozi wote wa kaunti, na atambua itifaki zote, kwa sababu hakuna kesi inakamilishwa. DCI hawakamilishi kesi zinapoanza kushughulikiwa, na hakuna kesi inapelekwa kotini na ikamilike. Kwa hivyo, kwa ajili tumekubaliana hapa kwamba tunaenda kufuatilia jambo hili. Wakati wa yule aliyeaga kule Maungu, tulienda na Mama Sita wakati huo, na tukafuatilia hilo swala na tukatoa mikakati fulani tukiwa pamoja, lakini hiyo mikakati inakaa haijazingatiwa. Na mengine pia ninarudi hapa kwa bodaboda wenyewe. Nimeongea na bodaboda kadhaa. Voi, nisikizeni basi, simunisikize, ambapo akaniambia kwamba zile safari za usiku ambazo wengi ndio wanauawa, yule ambaye anaenda kumchukua mwenzake hawezi kumsuspect kwa sababu ni mtu anamjua. Sasa mimi naungana na Mheshimiwa Chome alisema hapa. Najua mimi ni mama na mpaka niseme yale ambayo tunataka tuwatahadharishe ni kwamba hata Yesu alitolewa na nani? Alitolewa na Yuda ambaye alikuwa ni mfuasi wake kabisa. Kwa hivyo mikakati ile tunakubaliana, tutaenda polisi ndio, tutatoa mambo ya Monday ndio, lakini katika maisha yetu na hali yetu ya kazi ni mpaka tuweze kujituma na tuweze kususpect anybody. Usiseme huyu ni rafiki yako.
Ametoa 10,000. Ongeze. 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 Ongeze.
Saa 9 karibu ya saa 10. Wana bodaboda walikuja pale, hata wakati wanasema ya kwamba tumwekeni kwa mtandao. Wakamweka kweli. Mimi nilikuwa sijajua. Hiyo saa ilipokuwa imefikia hiyo saa 9 karibu ya saa 10, dadangu alikuja pale akanipigia simu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nini? Unajua huyu mtoto wako ambaye aliumizwa. Nikamwambia mtoto wangu afanye bodaboda usiku. Njoo muangalie. Nilipoenda pale, sababu asubuhi alikuwa amefura, hata nilikuwa simjui. Hii mashavu ndio ilinitambulisha nikajua mtoto wangu. Nikaambia madaktari, tafadhali nishughulikieni, kumbe huyu ni mtoto wangu. Hebu nipeni hizo nguo niangalie. Nikaona nguo za mtoto wangu, viatu vya mtoto wangu. Maana mimi sikuwa natarajia mtoto wangu anafanya bodaboda usiku. Lakini hao watu, hata Mungu aliye juu, walimchukua mtoto wangu mapema. Maana siku hiyo mtoto wangu aliniambia, nenda mao uningojee hapo muda wa saa 12 nitakuja kukuchukua niende kwa msichana wangu Kariakoo. Na ilipofikia hiyo matime sasa, napiga simu saa 1, ikalia ikalia ikakata, ikalia ikalia ikakata. Saa 2 mtoto wangu amekuwa mteja, lakini sijachukulia, maana mtoto wangu hafanyi bodaboda usiku. Nikaona maybe ameona hawezi kuja kunibeba usiku, atanibeba kesho yake. Na nilishukuru maana mabodaboda Walimshughulikia siku hiyo, nilikuwa sina tarajio, maana nilipokuwa nimemtambua ni mtoto wangu, niliona tu watu wa bodaboda wamejaa na watu wamejaa, nasikia wanaongea. Mtoto wangu kupelekwa wadi pale, watu tayari wameorganize, nikaambiwa mtoto anapelekwa Moshi. Nikasema ni asante, ni Mungu mwenyewe.
Kwa nirudie tena 0712 3733 4. Hiyo ndio namba ya mamake Mwanjala, utume pole yako hapo. Wamama tutembee. Wamama tutembee tafadhali. Tutembee tafadhali.
DJ.
Tutembee. Haya, DJ jaza jaza huko.
Anzisha hiyo nyimbo DJ. DJ, anzisha hiyo nyimbo tafadhali.
Jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote.